Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, Jumatano ya Oktoba 3, 2018 kumeibuka tukio la aina yake baada ya madiwani kuchapana makonde. Ni katika ile wilaya ama manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam ambako kulitawaliwa na vurugu zilizodumu kwa takribani saa 2 hivi. Hii ilitokana baada ya diwani wa Vingunguti CCM Omari Kumbilamoto kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa naibu meya kwenye manispaa ya Ilala jiji la Dar es Salaam. Utakumbuka uchaguzi huo ulifanyika baada ya Kumbilamoto aliyekuwa naibu meya Ilala kwa tiketi ya CUF kujiuzulu na kutimkia CCM, akieleza ameshindwa kuwatumikia wananchi kutokana na chama chake kuwa na migogoro ya ndani. Vurugu hizo zilimuhusisha diwani wa Tabata kupitia Chadema anaitwa Patrick Asenga aliyechapana makonde na baadhi ya madiwani wa CCM katika ukumbi wa Anatoglo. Sasa inaelezwa chanzo cha vurugu hizo ni baadhi ya kura kuharibika, lakini mkurugenzi wa manispaa hiyo aitwaye Jumanne Shauri alipinga na kusema hakuna kura iliyoharibika. Mzozo ulianza katika chumba cha majumuisho ya kura. Ikiwa kama mwangalizi wa kura niliona baadhi ya kura zimeharibika na hazifai kwa mujibu wa uchaguzi, lakini Shauri na watu wengine walikataa. Niliamua kuzishikilia zile kura 4 zilizoharibika. Baada ya kuona hivyo, Shauri alitoka nje ya chumba na kuwaita polisi ambao walikuja kuninyang'anya zile kura na kunitoa nje ya chumba. Anasema baada ya kutolewa katika chumba hicho alikwenda kuzungumza na madiwani wenzake wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, ndipo wajumbe wa CCM walipomfuata na kuanza kumrushia maneno kisha kuanza kumchapa makonde. Hii ya leo kali. Bado tuna safari ndefu katika chaguzi hapa nchini. Tuliona dalili mapema za kuvuruga uchaguzi huu kwa polisi kuwa wengi kupita kiasi. Shauri anasema ulikuwa uchaguzi wa haki na ulifuata taratibu zote na wajumbe walikuwa ni 52, CCM 26 na Ukawa kwa maana ya CUF na Chadema 26. Anasema baada ya mchakato wa kuhesabu kura kukamilika, Kumbilamoto alipata kura 27 wakati Rajabu Peza wa CUF alipata kura 25 peke yake. Hata hivyo, Shauri alikiri vurugu kutokea akidai zimesababishwa na Asenga, lakini pia polisi walifanikiwa kumdhibiti. Hakika ndugu zangu, yalikuwa ni makonde aina yake na vurugu ambazo si za kawaida. Alichokuwa akidai Asenga ni kuwa kwa nini baadhi ya wajumbe wamepiga pembezoni mwa nembo. Utaratibu uliokuwako ni kuwa watu kuandika jina la mgombea nyuma au mbele kwa sababu karatasi ilikuwa plain. Naambia madiwani wa Ilala, uchaguzi umekwisha, kilichobaki ni kufanya kazi na kuwa kitu kimoja. Kumbilamoto ameungana na Shauri kwa kusema uchaguzi ulikuwa wa haki, lakini Asenga ndiye aliyetaka kuharibu mchakato. Sikumshangaa Asenga kwa kitendo kile kwa sababu ni mtu aliyependa ugomvi siku zote. Walitegemea watashinda, lakini mambo yamekwenda tofauti, anasema Kumbilamoto. Anasema baada ya kushinda wadhifa huo atahakikisha anawaunganisha wajumbe wote wa baraza la madiwani na la manispaa Ilala kwa kuwa kitu kimoja kama ilivyotakiwa wakati akiwa CUF ama CUF. Hii si mara ya kwanza pia kwa madiwani kutoka katika halmashauri mbalimbali nchini Tanzania kuchapana makonde. Kwa wale ambao wana kumbukumbu nzuri, hii iliwahi kutokea pia katika halmashauri ya wilaya ya Ubungo, walichapana makonde Meya Jacobo na wenzake. Kadhalika kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya Tanga kule kilivunjika pia mara tatu mfululizo kutokana na madiwani wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Wananchi CUF na Chama cha Mapinduzi CCM kufanyiana fujo na kuvunjana, kutaka kuzichapa yani kavu kavu. Ushanielewa? Utakumbuka vurugu hizo zilitokana na uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kuendelea kumtambua na kumuita katika kikao cha baraza la madiwani wa jiji hilo aliyekuwa diwani wa kata ya Malungu CUF Mohamed Mwambea wakati alishajiondoa katika chama hicho. Sasa hizo ndizo zisababisha, hicho ndicho kilichosababisha vurugu kule katika mji ule wa Tanga. Na tukio lingine pia liliwahi kutokea Mbeya pale ambako madiwani wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika halmashauri ya jiji la Mbeya waliwahi kujeruhiwa vibaya hadi kulazwa katika hospitali ya rufaa Mbeya kwa kile kilichodaiwa kuchapwa vibao na makonde mazito na wenzao wa Chama cha Mapinduzi CCM katika eneo la ukumbi wa halmashauri ya Mkapa wakati wa kikao. Diwani wa kata ya Mwakibete ambaye pia alikuwa katibu mwenezi wa Chadema wilaya ya Mbeya mjini, Lucas Mwampiki, yeye aliwaeleza waandishi wa habari kwamba tukio hilo lilitokea Katika ukumbi wa Mkapa ambako unamilikiwa na halmashauri ya Mbeya. Aliwataja madiwani waliowahi kujeruhiwa na kulazwa hospitali kwa sababu ya kuchapana makonde ni wakata ya Sinde Fanueli Kianula na wakata ya Ilemi Furaha Mwandamima. Bwana, hayo ni baadhi tu ya matukio machache ambayo nimejaribu kuunganisha na hili la kuchapana makonde kwa madiwani wa chama tawala CCM na madiwani wa Ukawa upinzani kwa maana CHADEMA na CUF. Si jambo la kwanza kuwahi kutokea katika historia ya vikao vya baraza la madiwani, hasa katika nyakati za uchaguzi. Unaweza ukaniachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV na kubofya kengele ya notification. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa zote ambazo tunaziweka kila siku, marafiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.